Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba baada ya yule binti ambaye amekuwa akitikisa sana kwa sasa hivi ambaye aliweza kupostiwa na Diamond Platnumz, pisikali demu mkali kabisa, ambapo watu wengi wakiamini kabisa inawezekana kwamba ndio binti ambaye anaenda kuolewa na Diamond Platnumz, lakini kwambie tu kwamba demu ambaye anaenda kuolewa na Diamond Platnumz ni mmoja tu ambaye ni Tanasha Donna Oketch. So hao wengine ni kama vile watasubiri sana kusema za ukweli, kwa sababu kila kitu kinaonekana wazi na Diamond Platnumz anajulikana ni mtu wa aina gani, so hawezi akakubali eti akaoa tu from nowhere. Tena sidhani kama Diamond Platnumz anaweza kumuoa mtu ambaye ni Mtanzania, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni watata sana. So kama ataweza kumuoa mtu ambaye ni Mtanzania pia, na Watanzania wote tunajua ni jinsi gani ambavyo wako watata. So kila mmoja amekuwa haamini kama kweli Diamond Platnumz angeweza kumuoa mtu ama msichana wa hapa hapa. So kitu hiko hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana kutokana na Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kabisa kama Diamond Platnumz angeamua kuoa basi angeweza kumuoa yeye pale, lakini hao wengine ni kama wanapita tu na upepo wa kisulisuli na wala hakuna kitu ambacho kitaweza kuhappen kwao. Sana sana tu wataharibiwa future zao kama yeye ambavyo ameweza kuharibiwa. So maneno hayo hapo unaweza kuyachukulia poa, lakini ni maneno ambayo yanatija na yana maana kabisa, kwa sababu tumeona ni watu wengi ambao wameweza kupita katika mikono ya Diamond Platnumz na tukiamini vitu fulani ambavyo vingeweza kuhappen, lakini at the end of the day havijaweza kuhappen. So tunaweza kuona kabisa kuna ukweli kati ya maneno haya ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiongea kwamba kusema za ukweli kila kitu kinaweza kuhappen, lakini sometimes kuna vitu vingine ni vigumu sana kuhappen, hasa kwa upande wa Diamond Platnumz swala la kuoa, kwa sababu mtu ambaye aliaminishwa moja kwa moja kwamba anaweza akaolewa 100% ni Tanasha Donna Oketch, lakini at the end of the day tuliona kabisa haijaweza kuhappen. So kama kwa Tanasha Donna Oketch haijaweza kuhappen, do you think kwamba kwa huyu demu mpya ambaye ameweza kumposti kwamba itaweza kuhappen? So kitu hiko hapo unaweza kujiuliza wewe hapo, na ndipo ambapo utaweza kupata majibu yote kuhusiana na Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, na ndipo ambapo utaona bana kitu hicho hapo sio simple, sio rahisi kama ambavyo wewe hapo unataka kuchukulia, bali lazima uone ujue tu kwamba kitu hiko hapo ni kitu kigumu sana, na Tanasha Donna Oketch kitu ambacho anakiongea hapo ni kitu ambacho ana experience nacho na anajua kabisa matatizo gani ambayo yapo katika familia ya Diamond Platnumz. Kusema za ukweli bana, tunaweza kusema halina ubishi. Tanasha anaweza akawa moja kati ya watu ambao wanaolewa na Diamond Platnumz. So huyo mpya anaweza akawa kuzugia wakati Diamond Platnumz yeye anaendelea kuweka mambo yake sawa, na Tanasha Donna Oketch yeye ndo ambaye atakuja kushikilia ndoa ya Diamond Platnumz. So bwana, vitu vingi vimekuwa vikiendelea sana, watu wengi wamekuwa wakiendelea kusema, lakini mimi nakwambia tu watu wataendelea kusema sana, watu wataendelea kuchonga cha sana, lakini at the end of the day lazima tu tutambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa wakiwa na sifa, wakiqualify zile sifa za mwanadada kuolewa. So ndio maana Tanasha Donna Oketch watu wengi wamekuwa sana wakimtolea macho na kuona kabisa hii pisikali kama vile haitakiwi kuolewa, bali mtu sahihi ambaye ni wa kuolewa na Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch. Ni kweli kabisa kwenye mapenzi haijalishi umesoma nini wala nini, lakini Tanasha Donna Oketch anaamini kabisa kwa upande wake yeye hapo na manzi ule pale lazima atatulia tu. Bana, siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akijiamini sana katika maisha yake, na ndio maana amekuwa hapati tabu kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya na anatambua ni jinsi gani ambavyo amekuwa na umuhimu katika jamii. So Tanasha Donna Oketch atafanya chochote kile ambacho yeye ataamua kukifanya kutokana na maisha yake. So Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli bana, unaweza ukamzungumzia chochote, lakini ni mtu ambaye kusema za ukweli bana Amekuwa akifanya vitu vikubwa sana na kila mtu hilo amekuwa akiliona na kila mtu hilo amekuwa akilitambua. So Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za kweli anabidi apewe sifa zake pale anapotakiwa kupewa sifa zake. So bwana, hili hapa ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kumuumbua Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kusema za ukweli hakuna mtu ambaye angeweza kutegemea kwamba angeweza kuposti katika kipindi hiki hapa. So watu wameweza kuongea vitu vingi sana na wameweza kusema hiki hapa ni kama vile kumuumbua tu na kumkomesha, lakini hana lolote lile analojaribu kulifanya. So kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wamekuwa wakithink na ndo kitu ambacho watu wamekuwa wakifikiria kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakihisi kutokana na situation tofauti tofauti. So watu wamekuwa wakichukulia negative sana kutokana na swala hili hapa la Diamond Platnumz kuweza kumposti PC ile pale, na watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti kutokana na situation ile pale, lakini lazima tutambue kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na sifa na angeweza kufanya vitu tu kwa ajili ya sifa, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihisi hivyo hapo. Unajua kuna vitu vingine haviwezi kujadiliwa sana kwa sababu ni kama vile vinaonekana wazi kabisa. So inaonekana kabisa ndiyo kweli demo ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz ana quality zake kweli, lakini swala la kusema kwamba demo huyo hapo anaweza akawa anamfikia Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli hiko ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikikataa na watu wamekuwa wakikipinga na kusema kwamba haiwezekani hata kidogo. Demo yule pale hamfikii Tanasha Donna Oketch hata kidogo. So watu wamekuwa wakiendelea kusema hivyo na itaendelea kuwepo hivyo kwa upande wa kila mtu, kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa upande wa nani, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko huyu manzi mpya ambaye ameweza kupostiwa. So watu wengi watakuwa wakihendo, watu wengi watakuwa wakisema hivi, watu wengi watakuwa wakifanya vile, lakini at the end of the day ukweli unajulikana kabisa, Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko demo yule pale. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. We are on trends.